Huko Zanzibar, mamlaka ya viwanja vya ndege ZAA imesema ujio wa ndege ya Diskava Airline katika kiwanja cha kimataifa cha Abeid Amani Karume utasaidia kuvuka malengo ya idadi wa abiria wanaofika nchini kwa mwaka kutoka milioni 1.5 hadi milioni 2 na kuchangia katika kukuza uchumi wa nchi. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar, Mulhat Yussuf Said, ameyasema hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Unguja baada ya kuwasili kwa ndege hiyo.
Ujio wa ndege ya Diskava Airline kutoka nchini Ujerumani ambayo imetua mbawa zake katika kiwanja cha kimataifa cha Abeid Amani Karume na abiria wapatao 121. Mkuu wa kitengo cha habari mamlaka ya viwanja vya ndege Zanzibar anaelezea vipi ujio wa ndege huo utaweza kunufaisha hapa Zanzibar.
Ndege hii imekuja na abiria 121 na itaondoka na takriban abiria 155, lakini uwezo wa ndege kubeba abiria ni ndege 200, ni abiria 283. Kwa hiyo hii ni hatua nzuri na pengine tunategemea mwakani inaweza kuongeza safari zake au kuongeza ndege nyingine kwa mujibu wa mazungumzo yetu. Kwa hiyo hii ni hatua nzuri kwa uchumi wa nchi yetu. Kama mnavyojua, tumepata ongezeko kubwa sana la abiria na tunategemea kuvuka malengo ya kuwa mpaka na abiria 200 milioni 2 kwa mwaka.
Kwa wageni Zanzibar ni jambo la faraja na jambo zuri sana kwa sababu linakuza uchumi na vijana wengi tunapata ajira kupitia hili. Isipokuwa vile vile naomba nafanya kama ni wito kwa serikali kwamba kutokana na usumbufu ambao wageni wanapata sometimes barabarani, wanasimamishwa sana na askari, ili jambo lifanywe kazi, kwa sababu wageni wana complain, wanachukua masaa mengi kwa usafiri wa ndege, wanaofika wamechoka na kuna wengine hali zao si nzuri, lakini kusimamishwa na kwa bado imo barabarani. Kwa hiyo wageni wenyewe sometimes wanakuwa hawapendi kile kitu.
Kuongezeka kwa safari za ndege ya Diskava Airline hapa visiwani Zanzibar kutasaidia kuongeza idadi ya watalii ambao wanafika visiwani humo. Kutoka uwanja wa ndege wa Abeid Amani Karume hapa visiwani Zanzibar, Neema Haji, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.